Zipo sheria nyingine ambazo kuchelewa kuleta bungeni zina kosti maisha ya watu moja kwa moja. Kwa mfano, Mheshimiwa Spika, sheria ya barabarani, swala la sasa hivi bodaboda kuovertake kushoto inasababisha ajali nyingi sana na watu wenyewe wanapoteza maisha. Baada ya sheria inasema overtake kulia, lakini wao wana overtake kushoto na ajali nyingi zinatokea kwa utaratibu huo. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa kuna maisha ya watu yanaumia kila siku, yanapotea kila siku, serikali haioni kuleta sheria hii fast track bungeni ili kuokoa maisha ya watu wanaoteketea kila siku kwa sababu ya sheria barabarani kuwa imepitwa na wakati?
Hapa nafikiri Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi yupo leo hapa, akohoe kidogo. Karibu Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza kusimama ndani ya bunge hili tukufu nikiwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi, nichukue fursa hii kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuniamini kwamba ninatosha na ninaweza kumsaidia kazi hii ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Na pia nikushukuru wewe Mheshimiwa Spika kwa ushirikiano ambao unanipatia. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri Mheshimiwa Mavunde namna ambavyo amejibu swali la msingi. Ni kwamba ni kweli kabisa katika kupambana na ajali za barabarani, na sisi tunajua kabisa bodaboda kama alivyosema Mheshimiwa Sakaya imekuwa ni tatizo kubwa. Tayari hivi tunavyozungumza, majibu mazuri kabisa Mheshimiwa Mavunde ni kwamba marekebisho ya sheria ya usalama barabarani yako katika hatua za mwisho. Aiamini serikali tutaileta hapa bungeni kwa ajili ya bunge hili kuweza kuipitisha. Asante Mheshimiwa.
Mimi naitwa Dan Kaboma, the icon mwenyewe, steering ambaye namiliki degree yangu hapa mjini. Mambo ndio hivyo, ameshakuwa mwemwere mwemwere. So kuelekea Desemba 22, 2018 ambapo tunakwenda kutimiza miaka miwili ya Icon TV tangu kuanzishwa kwetu. Lakini pia siku hiyo tutakuwa na special dua ambayo itakuwa ikiambatana na harambee kwa ajili ya kuchangia maendeleo ya Icon TV. So nachukua nafasi hii as Icon TV CEO kukukaribisha wewe mdau, wewe rafiki yetu na wewe ndugu yetu pia wa karibu, lakini kuwakaribisha wadau wote kwa ajili ya kuisupport Icon TV, lakini pia kuchangia maendeleo ili kuifanya Icon TV iweze kufika mbali zaidi. So karibuni sana wadau siku hiyo.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you all.